Colossians. Na tumejifunza mambo kadhaa kwa wale ambao wamekuwa wakifika by saa 4. Mungu amekuwa akihudumu pamoja nasi. We're going to share something different today. Na nitajaribu kuongea kutumia lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza, kama Mungu atakavyoniwezesha. Hatuko pamoja na my family. Walikuwa na shughuli kidogo wakabaki nyumbani, lakini wako salama na wametuma salamu. Ningetaka to share something. Nimename my sermon as Binding Covenant with Christ. Binding Covenant with Christ. Na the verse that itakuwa inatuongoza is a common verse, na one of us alifundisha hapa not long ago on the story of Saul na the covenant that was made between David and Jonathan. We all remember the story of Saul. Saul was the first king in Israel. Na ilifika mahali Wanaisraeli ndio waliitisha mfalme. Unajua ile in First Samuel it explains, walienda kwa Samuel na wakainsist wanataka mfalme kama wale wengine, na Mungu akadirect Samuel akaanoint Saul, na Biblia inasema he was the most handsome man then. Na Saul akakuwa the ruler of Israel for quite some time, na ikafika mahali akatenda matendo ambayo ilimuudhi Mungu. In First Samuel 15 ina explain venye mpaka Mungu akaregret na akaambia Samuel he regrets having Saul as the king because of several things. Tunajua alidisobey Mungu, he was disobedient wakati alienda kwa battle, akaspare one of the kings wakati alikuwa anapigana na Amalekites. There is also a place alikosa kuwa patient na akaoffer sacrifice instead of Samuel, kwa sababu that was the spiritual order then. Na ikafika mahali sasa Mungu akasema amekatisha ufalme wa Saul, na si ufalme Saul peke yake, mpaka kwa the other generation. The kingdom of Israel was a monarch. You know, Kenya tumezoea wanasemaga dynasty. Dynasty haijaanza sahi. Like you see in UK, it was a monarch. It was passed through generation. So the first son was supposed to become king. And according to the lineup ya Saul, the person who would inherit Saul was Jonathan. Jonathan was to be king after Saul. Na sasa Mungu akakasirika akatoa ufalme kutoka kwa generation ya Saul, kwa monarch ya Saul, ikaingia kwa David, na akatuma David. David akaenda akatuma Samuel kwa David akakuwa anointed, na bado alibaki machungani. After being anointed, hakuenda kwa battle. The brothers of David, wale watoto wengine wakubwa wa Jesse ndio walikuwa wanaendelea vitani, na kukakuwa na, is a story that we all understand. Kukakuwa na issue with the Philistines, na Goliath was a man mwenye alitishia Waisraeli sana na pia akatusi Waisraeli, na David akajitoa pale akaenda akaua Goliath. Wakati aliua Goliath hakurudi kwao, hakurudi kwa nyumba ya Jesse, alienda kwa nyumba ya Saul. Na pale sasa ndio walikutana na Jonathan. Na Biblia inasema wakati mmoja akiwa pale Angeenda vitani na anarudi. Sasa kulifika mahali wamama wa David was very alikuwa excellent kwa vita sana na akaua watu wengi, Wafilistini wengi. Na wakati mmoja akirudi, wamama wakakuja wakiimba ya kwamba Saul ameua 1,000 na David ameua tens of thousands. Na hapo ndio uhasama kati ya Saul na David ilianza. Wakati sasa alifeel sifa imeenda. Things with power, wale president wamekuwepo ama we know what happens. Wanapenda sifa, you see. So if there is a person who is akona sifa kumzidi, hiyo inakuwa uhasama, na hapo uhasama ikaanza katika ya maisha ya kati ya Saul na David, na Saul akaanza ku strategize on ways to eliminate David. Lakini pale walipokutana na David, Jonathan wakati alikuja sasa kwa nyumba ya David, Biblia inasema ya kwamba wakakuwa na urafiki sana. Jonathan akampenda David sana. Na it came to a place sasa they sealed the covenant of their friendship. Na it was symbolic kwa sababu tumejua tumesema sasa ufalme ulikuwa imetoka kwa Saul, sasa imeenda kwa David. But kama haingetoka, unajua Saul hakuwa amekubali vile, hakuwa amekubali ya kwamba ufalme imetoka kule. So the person who was to inherit Saul was Jonathan. Na Jonathan akakuwa kona the spirit of God in him, akarealize the presence of David who would take ile part Jonathan angefanya, David amekuja. Bwana asifiwe. And this is how they sealed that covenant. Na hapo tutasoma our guiding verse itakuwa in First Samuel 18 1 to 3. That's where now they sealed the covenant. After David had finished talking with Saul, Jonathan became one in spirit with David, and he loved him as himself. From the day Saul kept David with him and did not let him return home to the family. And Jonathan made a covenant with David because he loved him as himself. Jonathan took off his robe. We underline the word robe, eh? He was wearing and gave it to David alongside with his tunic. Tunic ilikuwa ile mavazi ya kifalme ilikuwa inaitwa tunic. Jonathan was a prince. He was to take over from David, from Saul. Eh? So he was a prince. Kuna mavazi yenye alikuwa anavaa pale. And even his sword and his bow and his belt. Ile ilikuwa sasa mavazi ya mtoto wa mfalme. He was being prepared to be king after Saul. And this is the covenant that he made. Now, one of the things that una notice kwa hiyo covenant ya kwamba Jonathan gave out his robe and tunic. Akatoa ile mshipi alikuwa amejitoa ya mamlaka, na pia akatoa nguo zake za kifalme because he was prepared king. Na alikuwa anakulia kwa meza ya ufalme, na pia akapeana sword na akapeana bowl. Meaning he surrendered the kingship to David. Na hapo kama alikuwa anointed pale mbele, alikuwa anointed wakati wa Samuel akitumwa kwa Jesse, lakini sasa hapa amekuwa handed over to take over Saul. Na wakati nilikuwa na analyze this verse, Nilikuwa naona sasa the covenant that we made with Christ. And we were doing in Colossians 2, ya kwamba he surrendered all to now the new kingdom. Bwana asifiwe. So when we received Christ, we shed off the mamlaka, we shed off the crowns, our crowns, and when we let now the king be, to be. This is now the binding covenant. Ya kwamba wakati tuliokoka, tulipeana maisha yetu, tulitoa the crowns because there is someone with the crown now. There is someone who is supposed to guide us. And Jonathan surrendered everything to Saul, to David. Na tukiangalia vizuri ya kwamba ukisoma hapo chini inaelezea kwamba Jonathan promised loyalty to David, total loyalty. Na ukisoma sana, it's a long story from chapter 17 to around 20. Utapata mahali ya kwamba there's a place Saul used Jonathan. Kuna wakati alikuwa anatumia Jonathan, hakuwa ameelewa this covenant. But we have read ya kwamba they were in the same spirit with David. Kuna wakati Saul alikuwa anatumia Jonathan kama link ya kuua David, na every secret Jonathan angeisema, angeielezea kwa David. In fact, later on we remember the promises that Saul alikuwa amepeana ya kwamba the person who kills Goliath atapewa. Na one of the things ilikuwa kumpea a daughter as a wife. Na hakumpea, the first daughter was called Mabel. Alimpea Michal. Michal was the wife. Now, in fact, Biblia inasema ya kwamba when he lived with the Saul, Michal alimpenda David. Na Mabel mwenyewe Mabel alikuwa apewe kwa David, lakini alioleka, there is a person who alioleka kwake. Sasa he was given Michal. Na wakati mmoja Michal pia naye akatumika na Mungu. There is a time Saul alitumia, alikuwa anataka kwenda kumuua kwa nyumba yake, kwa nyumba ya David. Na Michal akaweka scarecrow kwa kitanda na David akatoroka akaenda. So Saul alitafuta all means kumuua, but now Michal na Jonathan walitumika sasa like protection. They were loyal to David kwa sababu sasa they had surrendered to the kingdom of David, na they were sure that this man will become now the king. Later on, Saul na their sons, Jonathan, hata kama Jonathan alikuwa loyal sana, walienda wakakufia vitani. That is in Samuel that one. Samuel that one, sons of David, Saul died and their sons. Mmoja alikuwa anaitwa Jonathan, that was the firstborn. Abinadab na Malkishua. Saul had four sons, but three sons died. Na kwa sababu the people who are hawakuwa wameitikia now that David had been appointed king, had been anointed king over Israel. There is a son who became king before David. Judah was loyal to David, but the leader of the army of Israel alikuwa anaitwa Abner, announced Ishbosheth. Ishbosheth was one of the sons of Saul. Akamu-announce as king, and he ruled for 2 years, then baadaye akakufa. And we know what happened. Akakufa na David now all the other tribes Became loyal and became under David. Na tunakumbuka ya kwamba after some time there was the covenant that was sealed, na ilikuwa imekuwa sealed to generations, the generations of David and the generation of Jonathan. Na we understand that story. I remember Mom teaching the other day. Na it came to a time ya kwamba David he started, he became the king na akakaa for some years, na wakati mmoja akakumbuka the covenant that he made with Jonathan about the families, na akaulizia the servant, one of the servant called Ziba. Ziba was among the army of Saul. Alikuwa kwa army ya Saul, lakini bado akakuwa retained kwa David. Akamuulizia kama there is a person who is remaining in the family of Saul. Na ikakuja in chapter 2 verse 9 to 1, verse Second Samuel 9 verse, from verse 1, akaelezea kwamba there is Ziba akamwelezea there is one person, a lame person, anaitwa Mephibosheth, na David akaona aletwe kwa mfalme. That one you read in Second Samuel. Tutasoma, we are going to be readers of the Bible, so you can go and read. In First Samuel 9, ukielekea the verses down there, Ziba akaleta Mephibosheth kwa David. Na now in verse that chapter, tutasoma kidogo. Now David now, having remembered the covenant he made with Jonathan, anasema he called any descendant that was remaining of Saul because of Jonathan, because Jonathan was very loyal. Na there are few things zenye alimwelezea after kukuja, there are few things sasa alimpea. We know he was given, land was restored. Ile land ilikuwa ya Saul, you know kings had vast land. Ikakuwa restored. He was brought to the table. Alikuwa anakula sasa kwa meza ya mfalme na akapata ulinzi. In fact, Ziba who was a servant became a servant of Mephibosheth. And I was trying to see now the benefits that became of Mephibosheth. Ilikuwa baadaye after the father was dead, the grandfather was dead, lakini now it was time for the payment ya loyalty ya baba yake. Na tulisema pale mbele it was tulifananisha na how we surrendered. We see him giving him the robe, anampea tunic. Tunic was mavazi, akampea bow yake alo na all that. Kwa hivyo he surrendered himself to Saul. Kama umempea mpaka vitu za vita, alijua the person to protect him is David. Now, when we received Christ, we surrendered everything to Christ. We surrendered our power. We surrendered him to protect us. And his payment are sure. Kama David na alikuwa mwanadamu na he was faithful kutimiza yale alifanya na covenant na Jonathan. Mungu wetu, Christ is not a con man. Christ is faithful. Na the Bible talks of the only friendship, the friendship that had stood the The test of time ya a man and a man in the Bible is that of Jonathan and David. Now we have a friend that sticks closer than a brother, that is Christ. Na he is faithful. Sometimes we are unfaithful, lakini Yesu ni mwaminifu. Na it is not in vain to have surrendered our lives to him. He is faithful to come and see us through. Like whatever happens to Mephibosheth, he alirejeshewa yale yalikuwa ya baba yake. Now in the Bible, this is possession. The land represents possession. And the Bible says in Colossians 1:12, whatever we have been reading, we have been going through, giving to the Lord the Father who has qualified you to share in the inheritance of the saints of the light. Bwana asifiwe. Tumekuwa warithi. Tumekuwa warithi wa together with saints in the light. Ya kwamba kama tumepeana maisha yetu kwa Yesu, Mungu ametufanya you are no longer a slave, but God holds in Galatians 4:7, the Bible says, you are no longer a slave, but God's child. And since you are his child, God has you as an heir. Yeah. Tumefanyika warithi pamoja na Kristo. Ya kwamba si bure tu ya kwamba tulipeana maisha yetu kwa Yesu. He is able to repay. He is able to keep his side of the covenant. Ya kwamba yote, everything that is in this world belongs to us. Na tumefanyika co-heirs with Christ. This man became part of the kingdom of David. Now we have become part of this kingdom. Baadaye tunaambiwa, if you go down from in that chapter 9, Biblia inakwambia kwamba he left wherever he was. Alikuwa mahali ambapo ni mahali duni. And he lived in Jerusalem thereafter. Na if you search the meaning of the word of Jerusalem in Greek, inamaanisha a city of peace, mahali ambapo pana amani. Na this was a place ufalme wote ulikuwa unaishi pale. Na if you read in Acts 1 6 to 8, wakati mmoja David, not David, wakati mmoja Yesu kabla aende mbinguni, alikutana na wanafunzi wake na they were questioning whether Christ will restore the kingdom to Jerusalem because it was a center of power. Bwana asifiwe. It was not to them, walikuwa nafikiria watarudi kwa ile monarch, the monarch of David. Pale ambapo walijua ufalme wao uko pale. And this time the kingdom was with Rome. Na in 6 to 8, the Lord will Biblia inasema the Lord will you at this time restore the kingdom to Israel? That was the apostles asking. Now no, by then they were not apostles. They were just the disciples. And he said to them, "It is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority. You will receive power when the Holy Spirit comes to you, and you will be my witnesses in Jerusalem and all Judah." Ya kwamba Yesu yeye sasa urejesho wake kwa Jerusalem ni uanzilishi wa kanisa. Israel ilirejeshwa later on kwa sababu kanisa ilianza Jerusalem wakati sasa Yesu alikufa. Wakati Yesu alikufa na akafufuka, and because walikuwa wameambiwa wangojee Roho Mtakatifu arudi. Bwana asifiwe. So Jerusalem, as Mephibosheth lived thereafter, ina represent now place ya amani. He lived with peace, and now here Christ is also restoring the kingdomship. Wao walikuwa wanataka ile ufalme ya monarch warudi kwa David na the Israelites to be independent. But now it was restored by the gospel. The gospel started in Jerusalem. Bwana asifiwe. So Kristo alianza urejesho wa kingdom. The kingdom of Jerusalem ilirudi sasa kwa urejeo mpya. And something else we learn from Mephibosheth, wakati mmoja, wakati sasa aliletwa kwa David, he referred to himself as a dead dog. Wakati ule umbwa ilikuwa kitu ambayo haina heshima, si kama siku hizi. The people who value dogs, unapata wafanyikazi, dogs budget yao ni kubwa kushinda mfanyikazi. By then dogs hazikuwa na dhamana ile kubwa sana, na Mephibosheth alikuwa anajirefer like a dead dog. Alikuwa amelose tumaini kabisa. But David na kutimiza the covenant that he had made with David, akamleta mtu alikuwa anakula kwa mfalme na akakuwa a boss. In fact, Ziba became now his servant. Tunaonyeshwa kwamba wakati mmoja the Bible says in 2 Peter 9:10, "But you are chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into the wonderful light. Once you are not a people." Kuna wakati hatukuwa na tumaini. Once you are not a people, but you have received mercy, and now you had not received mercy, but now you have received mercy. The Bible says wakati hatukuwa tumepokea Yesu. In fact, most of us, kama sisi we were Gentiles. The kingdom ilikuwa, God had appointed Israel as his nation. Now we have received mercy. Same to Mephibosheth mwenye alikuwa amejidharau, hakuwa na tumaini na nini na nini. Mungu akatupa utumaini ya kwamba now we are a people, we are a chosen royal priesthood. We are heirs together with Christ. Bwana asifiwe. So tusijidharau tu pekee, tusijidharau tu. Ile agano tulifanya na Kristo pale Getsemane, pale msalabani. And pastor was preaching about Gethsemane, a place where there is total surrender. Wakati tulijipeana maisha yetu kwa Kristo pale Kalvari, we were given an identity, like whatever Moses happened to Mephibosheth. Tukapata identity. Now we are a people. We are a royal priesthood together with Christ. Something else that happened to Mephibosheth ni ya kwamba he became like a son in the kingdom of David. He was just alikuwa mtu tu alikuwa pale amedhoofika. In fact, the Bible says he was lame. Miguu yake yote ilikuwa imepooza na nini. But now he becomes like a son of David. Na sisi kama Wakristo, wakati tulipokea Yesu, we have become sons. We have been adopted to sonship. We are heirs together with Christ. Bwana asifiwe. Tumerejeshewa tumaini, tumekuwa kama wana warithi na Kristo. So, but one thing we have to take part In a covenant there is yake wanasema hata kama Jonathan was this royal, alikufa, he remained loyal to David. Now for such things to happen, for God to restore possession, for God to make us sons together with him, we have to maintain our part of loyalty. Na the Bible says that God is a jealous God. Hatuwezi kuwa na miungu miwili, hatuwezi abudu miungu mwingine. We read of the older man, idolatry. Hatuwezi kuwa tuna chuki ndani yetu, hatuwezi kuwa tuna anger, hatuwezi kuwa we are unforgiving na pia bado tukue Yesu atatimiza his part. We have to be faithful, we have to be loyal. We have to maintain loyalty to the later. Ndio ya kwamba Mungu naye he plays his part. Bwana asifiwe. We are not going to be sons and we are also serving other gods. So God bless you so much. And I would urge us to maintain loyalty. This covenant, the covenant of Christ, was bound with blood. Mwenyewe alijitoa uhai kwa sababu yetu, na like he has promised, he is going to be faithful. He is going to take his part of the bargain. Ataturejeshea yale ambayo imepotea. He will give us mercy. Tumekuwa part of the kingdom of God, but now we have to maintain loyalty ndio hii covenant ikuwe binding. So I would urge us as a church, I would beseech us as a church ya kwamba we maintain loyalty to the letter, na Mungu atatubariki. So God bless you and welcome Bishop to lead us from there.